Now I'm gonna go quick, real quick on this. Follow me on this, all right? I'm gonna talk about Otile Brown. I'm gonna talk about Nadia Mukami. I'm gonna talk about Willis Raburu, NVIIRI, and so much more. Now, the reason we are gonna talk about these people, ni juu their songs are missing on YouTube. That simple fact, nothing else. We don't do gossip. We don't do none of that, none of that. Nacheki. And we wanna know what is happening around these artists. Na kama kuna noma, ma artist wengine wanafaa wajipange, wajue. Like for example, let me just take you through in a quick second. Tuanze na Nadia Mukami. Radio Love imeishia. Hey, Maombi imeishia. Wangu imeishia. And Kolo. Hizi imeishia. Hizi ni Nadia Mukami. These are big songs that have gone. You know, they're missing on YouTube. Otile Brown akaona ngoma kama Dusuma zimeishia. Chaguo la Moyo, hiyo ni ngoma ilikuwa na so many views, imeenda. Ayana, hiyo pia imeishia. Such Kind of Love, yeah. Hizi ni ngoma zimeishia. Huyu ni Otile Brown. Now, look at someone like, who else? NVIIRI. NVIIRI has been on the Soul Generation side for a while, and I'm sure things are being done there professionally, all right? Sidhani kama kunaweza kuwa na ufala endelea huko. Sa nacheki Pombe Sigara is missing, and also Niko Sawa. What is happening here? Niendelea hapa. Hapa sasa ndio ikafanya nikaanza kunoda. Okay, what is happening here? This is a recurring trend. Huh? Kiasi kiasi, huh? Unacheki Willis Raburu. Nacheki pia amelia. Anasema yo. Si historia ya kucheka, but Kalale, it is also missing, and any song imekuwa big, iko na features, huge features za wasanii Kenya. And I'm just wondering, unajua hapo nyuma pia kuna wasanii walikuja wakalia, watu wakachekelea, oh, hiyo ni clout chasing na nini na nini. Ndovu Kuu iling'olewanga for some time. It was a copyright, I think, report something. And these are things that came out in the open na tukajua ni endelea. But around this recurring trend ya music kutolewa YouTube, this is a very serious issue. We need to address it. Juu, wacha nikwambie, artist, you spend so much money, a lot of money, a lot of time, a lot of resources building, creating content. And the content that he has up on the music, na nini ingine, na hiyo video. So when you take that away from him, what are you implying? And if you've done that, what is the explanation behind that? And so that we can know, we can have closure on this information. Others are saying it is a clout chasing thing, a PR staged, managed thing. I don't know what you guys think about. Mi nataka tu mnichanue mazee, nani mwingine ametolewa ngoma yake YouTube, anaweza share kwa comment. Nataka tukuwe na conversation serious in this country. Na kama unajua, atika unajua. We. Na kama unajua kuna kitu ya kuchangia, unaweza share, unaweza like, unaweza comment. Nashukuru sana, au sio? Peace. Unaweza DM pia. Aha. Yeah.